Kwanza tuangalie uongozi, Sheikh Mwakidudu, nini? Hebu naam, kuongoza
Tukisema uongozi, kuongoza inatokana na kiongozi.
Na kiongozi.
Kiongozi ni leader, ni mtu ambaye kwamba anategemewa na jamii, awaongoze, awaelekeze katika masala fulani.
Naam,
Kwa hivyo uongozi una tabaka nyingi. Kuna kiongozi wa dini, kuna kiongozi wa kiserikali, kuna kiongozi wa mtaa wa hali kadhalika, na kiongozi mwanasiasa yote.
naam, kweli, naam, mwanasiasa, Naam. Sasa kwa hivyo kiongozi ni mtu ambaye anaelekeza watu mahali pazuri.
Naam.
Sasa kwa hivyo kiongozi ndiye huyo uongozi. Sasa kiongozi kwa hivyo anatakana awe ni mtu wa kuelekeza watu mahali ambapo pako sawa.
Lakini kiongozi ana sifa zake ili aitwe kiongozi.
Naam,
Mimi nazungumzia katika, unajua sisi tukizungumza tunazungumza katika Uislamu unasemaje?
kweli
Kiongozi katika Uislamu tunamhesabu ana sifa zake, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa anaongoza lakini hana sifa hizo, anaitwa yule anaongoza tu, lakini si kiongozi, si quality, si kiongozi material.
kweli, naam, naam,
Kiongozi awe mwadilifu,
ukweli,
mkweli, shujaa, mwenye huruma, kujali wafuasi wake. Sifa zinamiminika hizi.
naam.
Sasa hizi miongoni mwa sifa za kiongozi.
Kwa hivyo kama huna hizi, wewe si kiongozi mzuri.
Kama una hizi wewe umepungua.
Kwa hivyo yule kiongozi, shekhe, unamaanisha kwamba ni mtu wa kushikilia yani rasilimali za watu
Kujitolea, rasilimali za watu, na ndio kitu kikubwa hicho.
azichunge, yani si kwamba achukue auze atie pesa mfukoni.
Sheikh Musa, kwa nini umesisitiza uongozi?
Naam, nimeleta uongozi kwa sababu ndio maisha ya watu.
Maisha ya binadamu kamili,
Naam, ni maisha ya binadamu dunia nzima, manake hakuna mahali ambapo kuna uongozi.
lakini ndio
Lakini nimeleta hili kwa sababu hivi sasa tuko katika hekaheka ya uchaguzi mwaka 2027 na huku nyuma watu tumefanya makosa sana kwa sababu kuna imani baadhi ya watu ikifika wakati wa kura anaona basi ni wakati wa kupata faida kwa shilingi 500 500. Na kiongozi naye kwa sababu huyu aliyechaguliwa kwanza yeye hakupendekezwa na watu lakini tu ameinuka akasema mimi nataka kura na sasa hivi kwa hivyo mimi nataka mpigeni kura.
Yani tunaanzia MCA,
MCA,
mbunge, governor, senator, women rep, hawa wote hawa, president.
mbunge, governor, senator, woman rep, president. Naam, unaona?
Yani kuna mtu, yani hawa tuliotaja ndio katika system yetu hapa Kenya.
Naam, naam,
Kuna mtu atakaa na mkewe nyumbani, wamelala, wamekula chakula, anamwambia mkewe, mke wangu, unajua nataka kusimamia, unaonaje nikisimamia uongozi fulani?
unaonaje nikisimamia? Tunayoinuka pale kwenye kiti anajikuwa namna hiyo.
Yuinuka yeye na mkewe, wanionaje nikisimamia ubunge wa MCA, ugavana,
Naam,
yani hivyo,
kwa sababu naye mke anaona kwamba nitavaa madera makubwa makubwa na nitavaa na dhahabu hapo na nyumba hapo
anamwambia sawa. Kwa hivyo uchaguzi unaanzia hapo, uongozi unaanzia hapo. Alafu ataenda nje, atawaambia rafiki zake, ehe,
anaenda kwa mkahawa sasa pale nyumbani amemwona bibi tiki, unaona,
Na kwenye mkahawa watamuunga mkono kwa sababu ya ukaribu,
kwa sababu anatafuta wewe Sheikh Mwakidudu atafuta Sheikh Makoroma kwa sababu ni mwenzako, rafiki yako
ni mwenzako hatokataa, wewe unafaa bwana.
na nami najua pale nami sasa nitakuwa nimepata urahisi wa kupata manufaa kwako. Kimaliza sasa ile inapanuka hiyo.
Inaenea basi, huyo tayari ni kiongozi tayari, achaguliwe huyo, si kiongozi.
Huyu shekhe si kiongozi, si kiongozi kwa sababu kwanza amejipendekeza, amejitoa mwenyewe,
Kwa nini si kiongozi? Akijichagua mwenyewe huwa sie
si kiongozi shekhe, kwa sababu
Na wala hatotekeleza yale ambayo kwamba ataahidi yeye.
yeye.
Amejichagua mwenyewe, lakini si uongozi hapa kwetu Kenya.
Naam.
Ukitaka kuwa kiongozi, si uandike sera zako, ni kuandika sera zako. Wakati wa kampeni utazitaja sera zako. Mimi nitawaletea maji, mimi nitawajengea barabara, mimi nitawaboresha katika afya, mimi namna hiyo. Alafu ukizisoma watu watapiga makofi, watakupa uongozi.
Sasa yeye pia huyu ambaye amekaa na bibi yake na sitting room pia atakuja na sera zake, atakuja na sera zake shekhe, lakini unaona vile amejichanganya, amechagua mwenyewe kwanza, akamshauri mkewe, akaenda kwa marafiki, marafiki wakapanuka kule wakawa wengi.
Naam. Kweli. Amechagua mwenyewe.
Shekhe huyu ana malengo fiche pale kwenye kifua kwamba mimi nitakuwa kiongozi, lakini kiongozi mbaya huyu, kwa sababu self style leader wazungu wanasema huyu, yaani kiongozi wa kuchagua mwenyewe.
Kweli.
Wajua kiongozi bora Sheikh Mwakidudu ni yule kwamba yule ukimwona yule mtu ni moga moga, kila kiambo chukua uongozi hataki.
Hataki Uongozi.
Huyo shekhe ni mtu wa kupewa.
Huyo ndiye kiongozi huyo.
Yule mtu unamwona yuko vocal kuona kwamba hapana, hawa watu wanadhulumiwa. Kwanza yeye mwenyewe hajapigiwa kura shekhe, lakini anasema kwamba mbona ili shamba hili liko hivi, mbona hajapigiwa kura shekhe huyu, lakini yuko very vocal, wala pia hakuna matumaini kwamba kuna siku yeye atataka kura.
atachaguliwa,
Sasa huyu unamwona shekhe, Huyu ni mtu ambaye watu sasa wamfuate, wamwambie bwana wake Sheikh Mwakidudu, sisi tumekupendekeza bwana, wewe usimamie maslahi yetu, wewe chukua ubunge ama ugavana ama useneta, na mwanamke naye wewe chukua kama woman rep, kitu kama hicho, maanake kuna wawakilishi wanawake pia hapo ndani.
Huyu ndiye kiongozi. Huyu ndiye anaweza akatuongoza.
Huyu.